Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhan, mbunge wa Singida Kaskazini, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 18 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mwekezaji aitwaye Upepo Energy alifanikiwa kushinda zabuni ya kuendeleza miradi miwili ambapo megawati 100 za umeme zitazalishwa kwa nguvu ya upepo na megawati 45.08 zitazalishwa kwa nguvu ya jua. Mheshimiwa Spika, kwa sasa majadiliano baina ya TANESCO na mwekezaji kuhusu bei ya kuuziana umeme yani PPA yamekamilika. Majadiliano kuhusu mkataba wa utekelezaji yani implementation agreement yanaendelea. Mheshimiwa Spika, ipo changamoto ya mwekezaji kuhitaji government guarantee kinyume na sera ya serikali na masharti ya zabuni kama ilivyotangazwa. Iwapo mwekezaji atakubali kutekeleza mradi huu bila masharti mapya aliyoweka, mradi huu utaanza kutekelezwa mwezi Januari 2023.
Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhan, swali la nyongeza.
Ninakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa pamoja na majibu haya ya serikali, lakini pia ningeomba kujua Mheshimiwa Spika, kwa kuwa mradi huu ni muhimu sana katika nchi yetu, lakini pia umechukua muda mrefu sana bila kukamilika. Je, serikali sasa ina mkakati gani mahususi na wa ziada wa kuhakikisha mradi huu unaanza uzalishaji mara moja? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani, mbunge wa Singida Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama tulivyosema, mkandarasi tayari amepatikana kwa ajili ya majadiliano, lakini tumepata changamoto ndogo ya yeye kuhitaji vitu ambavyo havikuwemo kwenye masharti ya tenda ya zabuni, na tumeshafikia mwisho, na msimamo wa serikali ni kwamba hakutakuwepo na government guarantee kwenye mradi huu, bali akubaliane tufanye vile tulivyokubaliana tangu mwanzo, na akikubali Januari tutaanza kufanya kazi hii. Asipokubali, Mheshimiwa Spika, serikali sasa imeshaamua kuendelea mbele na zabuni hii mpya ili tuweze kuhakikisha tunampata mkandarasi wa kufanya kazi hii kwa wakati.